Nimetumiwa hapa ni za kupongeza kipindi. Lakini kuna huyu anasema asalamu alaikum, napongeza kipindi kisha nauliza wiki jana kuwa kati ya Nabii Musa na Nabii Musa na Nabii Daud nani alitangulia mwingine? Nadhani ni kama hili swali lilijibiwa, lakini labda hakuwa hewani wakati huo.
Naam.
Anasema kwamba ni swali ambalo alikuwa anauliza kati ya Nabii Musa na Nabii Daud nani alitangulia mwingine? Naam, Iqra FM, halo.
Barakatuh. Abubakar ibn Juma,
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh wetu mhubiri, karibu.
asante sana. Kwanza nakipongeza kipindi na wapongeze mashekhe wetu Fadilatu Sheikh Ali Ausas, Ibrahim, Sheikh Awad Barisa, imamu wetu mwadilifu mashallah, na msimamizi Sheikh Muhammad Said.
Naam. Mhm. Mhm.
Nawaombea kila la kheri, kila baraka. Mwenyezi Mungu awajazie kheri duniani na yaum hisab, machukio yao yawe jannati firdaus. Na wote waliotangulia ikiongozwa na Fadilatu Sheikh Abu Muhammad, Mwenyezi Mungu naye amjazie kheri. Na wapongeza mashekh wamejibu maswali kwa ufasaha, mashaallah.
Mhm.
Nina maswali mawili tu. Swali langu la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wanawake wanaotembea uchi Mwenyezi Mungu amewalani na akatuamrisha na sisi tuwalani.
Mhm.
Sasa kuna swala hili la saluni, kuna msomi mmoja wa dini anasema huku saluni ni makao makuu ya majini, sababu ya anadai wanawake wakienda saluni vichwa viko wazi, na saluni za saizi kuna wanaume wanakatwa kucha na kufanyiwa na kadhalika. Sasa anasema sehemu hii ina majini wengi.
Mhm.
Sasa hukumu ya mwanamke kuingia saluni inakuwaje, Sheikh Ali Ausas? Alafu swali langu la pili, turudi Gaza. Tumeona ya kwamba kumepatikana usisitaji wa vita ambapo inatarajiwa kufika Jumapili, ikiwa Wasayuni watatimiza ahadi yao, vita hivi vitakoma.
Mhm. Mhm.
Je, hawa Wasayuni hawaaminiki? Je, wakikataa inakuwaje? Sheikh Ali Ausas, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana mhubiri kwa swali lako. Naona pia swali ambalo ndugu yetu alikuwa ameuliza wiki jana sijui kama amesogeza ama ameongeza, kwa sababu pia ameuliza kwamba kati ya Taurati na Zaburi kitabu gani kilitangulia kingine? Nadhani ni swali ameongeza labda ama ilikuwepo. Naam, Iqra FM, hayo.
Abubakar bin Juma, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam Abu Muhammad, karibu.
Mimi ningeomba kuuliza, bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa. Hawa wanaokataa hijab, hii hijab wamekosea nini?
Mhm.
Kati wangetueleza wenye kukataa hijab, hijab hawa nini wanasumbua kuhusu hijab, yani watueleze, alafu masheikh wameeleza, lakini tujue hawa kwa nini wakataa hijab, yani hijab wamefanya nini hawa eh?
Mhm.
Shukran sana, watueleze hilo insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Said.
Labda tuangazie maswali mawili, naona wakati huenda mbio. Tuangazie maswali mawili ya mhubiri ya kuhusu wanawake kwenda saluni. Je, kuna kheri saluni?
Ustadh, kabla ya hapo nadhani hapo kuna msikilizaji alikuja baada tumeanza.
Naam. Naam, kwa lile swali lake ambalo ameliuliza
Kwa sababu unajua alizoea maswali yanajibiwa kipindi na sisi tulianza mapema.
cha pili. Naam.
Kwa hivyo tunapenda kumjibu ndugu wetu kwamba tumeeleza kwamba Mtume Musa ndiye alikuja mwanzo, kisha akaja Mtume Daud. Na kwa kuwa Musa ametangulia, kitabu chake ndio ambacho ni Taurati.
Tangulia. Naam.
Kisha Daudi akaja baadaye ambaye kitabu chake ni Zaburi. Kwa hivyo Mtume Musa alitangulia na kitabu cha Taurati, naye Daudi akaja baadaye na kitabu cha Zaburi. Wallahu a'lam.
Tayeb, twende kwa saluni.
Naam, Uislamu unawataka wasichana na wanawake wa Kiislamu kujihifadhi.
Naam.
Tena wajihifadhi vizuri sana, kwa sababu Ziko aya nyingi, bali na zile aya za hijab, kuna ile aya inasema kwamba alhafidhat lilghaibi bima hafidha, kwamba katika wale wanawake wazuri ni katika wale wanaojihifadhi kwa hali zote.
Allah.
Anajihifadhi kistara ya mwili, kuvaa mavazi, akajihifadhi kinafsi, si mzururaji, akahifadhi mali ya mumewe, akawachunga na wale watoto. Bima hafidha Allah, kwa sababu Allah alimwambia nini? Ajihifadhi. Sawa? Allah alimwambia ajihifadhi. Sasa tukienda salon, si sawa mwanamke wa Kiislamu kwenda saluni ambayo ni ya mwanaume ndio enda suka nywele hapo. Si sawa mwanamke wa Kiislamu kuingia katika saluni amba hiyo saluni enda chongwa hizi ni sijui makucha, wenda mchonga makucha, sijui wamchonge midomo na kope, anayefanyia kazi ni mwanaume.
Na kope.
Kwanza wewe mwanamke wa Kiislamu utakubali aje kushikwa shikwa kichwa na midomo hii na wanaume ati wanaichonga? Hiyo ni makosa. Hiyo ni makosa. Na makosa haya lau mumeo atajua na anyamaze, pia yeye anakuwa ndani ya. Kuwe na saluni ambazo ni za wanawake wanazioperate wao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nenda hapo. Yaani kuwe na saluni ambazo hizi ni za si nyama, hizi mabuchari, si kuna buchari huitwa halali na si kuna nyingine haina jina. Ina maana hii ya halali unaambiwa nyama ya hapa ni iko sawa, usiwe na shaka. Ile ingine pale ina tatizo. Basi kuwe na saluni ambazo zinafahamika. Saluni ukienda pale, wenye wako hapo ndani wote, wanaosuka, wanaokata makucha, wanaopaka rangi midomo, wote wawe ni wanawake. Hasa wanapokuwa wote ni wanawake hapo ndani, hata akaweka mtandio chini haina shida, maana yuko mbele ya wanawake wenzake. Lakini atakapoenda saluni ambayo ndani kuna wanaume, hafai kuonekana hata unywele mmoja wa kichwa, hafai. Na kusema kwako Sheikh Mhubiri ni kusema ni kwako. Mtume alisemaje? Kwamba akhiri zaman kuna watu aina mbili watakuja, na akasema ana lam ara, mimi sijawaona, lakini watakuja.
Naam.
Akasema wakishakuja mfahamu hao ni watu wa motoni. Mtume amesema hivi kwamba kuna watu watakuja mwisho mwisho wa hii dunia kumalizika, yeye hata waona, ataishi mpaka aondoke duniani. Akasema mkiwaona mfahamu na watu wapi? Wa motoni. Akasema qaumun mahum siyat, amesema kuna watu watakuwa na mafimbo na mabokora, kazi yao ni kuwapiga watu bila, watu wakitaka haki zao wapawe, wao watakuja na mafimbo na kunini na kuwapiga. Akasema mkishaona hao watu mfahamu hao watu ni wa motoni. Kisha akasema wanisau kasiyat arya, na wanawake wengine na wanawake wenye kuvaa nguo lakini wako uchi, mfahamu hao ni wa motoni. Okay, hatuwezi kumwambia fulani wewe ni wa motoni, hatuna hiyo nini hiyo ruhusa, lakini ametupa tu tufahamu kwamba ukimpata mwanamke anatembea uchi, amevaa nguo lakini kana kwamba yuko uchi, huyo mwanamke kama hatajirekebisha ni wa motoni. Na kwa uchi ni kule kutoa hizo nguo, usivae mahijabu. Kwa hivyo mwanamke hakubaliwi kwenda salon ambayo inaongozwa na mwanaume. Sheikh Ali, sijui unasemaje hapo?
Sina la kusema.
Naam.
Kuna swali la.